Una nguvu za kuamrisha vitu vitokee, na unapoamrisha huwa vinatokea ndani ya miezi 6. Ndani ya miezi 6 una nguvu ya kuiamrisha universe ikupatie vitu, na haitazidi miezi 6 utapata kila kitu unachotaka. Kuna hadithi fulani katika Biblia, mpendwa mtazamaji, mimi ni Mkristo na nimeisoma sana Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Kuna hadithi fulani katika Biblia ya Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtoto wa Yakobo, ambao ndio waanzilishi wa taifa la Israeli. Sasa kuna yule mtoto alikuwa anaitwa Yusufu, alikuwa na nyota kubwa sana, alikuwa na kipaji kikubwa sana. Sasa kulingana na shauku aliyokuwa nayo, kwa sababu ndani ya moyo wake kulikuwa kuna vipaji vikubwa, akawa anawasimulia ndugu zake, leo jamani, nimeota hivi, nimeota nyota 12, jua na mwezi zinanisujudia. Tumboni kwao walikuwa wamezaliwa watoto 12. Unaona? Yaani nyota 12 manake ni watoto 12. Jua na mwezi manake ni baba na mama. Jua linamaanisha baba, mwezi unamaanisha mama. Sasa wale ndugu zake wakawa wanachukia sana. Kwa nini huyu anasema sisi tuje tumwabudu yeye? Mpaka baba yake akawa anashangaa. Sasa ndugu zake wakapanga mpango wa kumuua kwa sababu ya nyota kubwa aliyokuwa nayo, kwa sababu ya ndoto alizokuwa nazo. Sasa wakaamua kumuuza kwa Wamisri ili akawe mtumwa katika nchi ya Misri. Wakamuuza, wakajua atakapofika huko atakufa. Naona kweli alipofika katika nchi ya Misri yule Yusufu akafungwa jela, kwa sababu alikaa pale kama mtumwa, akafungwa jela. Sasa nataka nikuelezee jinsi ya kuilazimisha universe ikutoe katika matatizo makubwa ulionayo. Hebu fikiria mtu ukiwa jela au fanya tu ukiwa lock up, huwezi kutoka hapo bila kuwa na wadhamini ama bila kuwa na mwanasheria ama kifungo chako kuisha. Sasa kilichofanyika pale Yusufu wakati akiwa jela, mateso ya jela, kwenye jela hakunaga raha, ni mateso. Akapanga mkakati wa kutoka pale jela. Atatokaje? Hana mwanasheria, hana fedha, hana mtu wa kumsaidia, hana ndugu, ni mtumwa. Sasa unawezaje kutumia kipaji chako kuweza kutoka katika shida ulizonazo? Sio lazima uwe jela, hata katika maisha ya kawaida. Sasa Yusufu alichofanya, akaamua kuonyesha sasa kipaji chake. Ili upate mafanikio hapa duniani ni lazima uonyeshe kipaji ulichonacho. Ukikificha hautafanikiwa kabisa. Sasa Yusufu aliwezaje kuonyesha kile kipaji? Alikuwa ikitokea mtu akaota, Yusufu anatafsiri ile ndoto, kwa sababu zile ndoto alizokuwa anaota za jua na mwezi kumsujudia ndizo zilizofanya akaenda jela. Lakini kumbuka, mtu hata kama akikufunga hawezi kuua kipaji chako, labda unyamaze. Yusufu alipokuwa katika jela angeamua kunyamaza kimya, asionyeshe kipaji chake, uwezo wake wa kutafsiri ndoto, angeendelea kuwa mfungwa maisha yake yote na mtumwa. Sasa Mungu aliwezaje kumtoa kule jela? Watu walikuwa wakiota ndoto anawatafsiria, wakiota ndoto anawatafsiria. Kwa hiyo akajikuta kule jela amependwa sana, kuanzia na kina bwana jela, manyapala, watu wote wa jela wakampenda. Kila mwenye shida ya ndoto, kila mwenye maoni anataka maswali magumu, wangeweza kwenda kwa Yusufu. Sasa siku moja mfalme wa Misri akaota ndoto, ng'ombe 7 wanene, wakaja ng'ombe wembamba 7 wakakula, wakala wale ng'ombe wanene. Akaota tena masuke ni miche kama ya mahindi minene, halafu ikatokea tena miche miembamba ikaenda kula ile miche minene. Ile ndoto ikamsumbua sana mfalme. Sasa katika watu waliokuwa pale kwa mfalme, alikuwepo mmoja ambaye alikuwa amefungwa na mfalme, akatafsiriwa ndoto, halafu akamwambia mfalme, baada ya kifungo chake kuisha akarudi kwa mfalme. Mfalme akamwambia mfalme, kwa nini unahangaika na ndoto? Kuna mtu yuko jela anaitwa Yusufu, ana uwezo mkubwa sana wa kutafsiri ndoto. Maana yake ni kwamba Yusufu alionyesha kipaji chake tangu akiwa jela. Onyesha kipaji chako hata katikati ya matatizo ulionayo. Usifiche kipaji, hata kama mtu atakuzuia, kionyeshe, hata kwa nguvu kionyeshe. Basi mfalme akasema, hebu muiteni huyo Yusufu. Kweli Yusufu akatolewa jela, akaoshwa, akavalishwa mavazi ya kifalme, akanyolewa nywele.
Mavazi ya heshima, akanyolewa nywele, akapelekwa mpaka kwa mfalme. Mfalme akamsimulia ndoto yake Yusufu. Yusufu alichofanya akamwambia mfalme, hii ndoto ina maana hii kwamba sasa hivi tuko katika miaka ya neema, tutaenda miaka 7, lakini baadaye itakuja njaa kali sana miaka 7. Mfalme akamwambia, kwa hiyo nifanyeje? Kumbuka Yusufu hakwenda hata shule, hakuwa na PhD wala degree yoyote, wala masters. Unaona? Yusufu alikuwa na hekima kubwa sana, kipaji kikubwa ambacho alizaliwa nacho. Kila mtu duniani una kipaji, umeletwa duniani kwa sababu maalum. Yusufu akamwambia mfalme, sasa wakati huu wa neema tukusanye maghala kwa miaka 7, tujaze vyakula, tufungue maghala tujaze vyakula. Kwa miaka 7 ya njaa itakapokuja tutakuwa na vyakula. Kweli mfalme akaamua, akasema sawa. Akaamua kuita wafanyakazi wake wakubwa, akamwambia msikilizeni huyu kijana. Fikiria ule muujiza kutoka jela mpaka kuwa mtu wa juu karibu na mfalme. Na baadaye nikiendelea na story, muda wangu ni mchache, baadaye Yusufu alikuja kuwa waziri mkuu wa Misri. Na baada ya njaa kuja kutokea, ndugu zake waliomuuza utumwani wakaenda kuomba msaada. Utakapoonyesha kipaji chako, watu waliokuwa na kuzuia, waliokuwa na kutesa, na kunyima pesa, hao hao ndio watakuja kuomba msaada kwako tena kupitia kipaji kikubwa ulichonacho. Kwa hiyo lengo langu nitaka nikufundishe kwamba ilazimishe universe ikusaidie hata unapokuwa katika matatizo makubwa. Mlazimishe Mungu akusaidie unapokuwa katika mateso makali, haijalishi mateso gani. Unachotakiwa kufanya ni kutamka, ongea na watu. Sasa unawezaje kufanya universe ikusaidie? Hapa nimetoa mfano tu. Sasa unatakiwa ufanye hivi unapokuwa katika matatizo. Kumbuka Mungu aliumba kwa neno. Unachotakiwa kufanya kwanza ni kufikiria. Hakikisha una shida kweli, una shida ya kitu fulani. Uko katika tatizo fulani unatakiwa utoke. Fikiria sana, tafakari. Tafakari. Mimi huwa naweza kutafakari hata mwezi mzima nafikiria kitu kimoja na mpaka nitapata jibu, hata nisipoenda kumuuliza mtu. Nitafanya remedy mpaka nitaota nitapata lile jibu. Kwa hiyo wakati matatizo tafakari, halafu ukishamaliza kutafakari, tamka kama alivyokuwa anatamka Yusufu. Tamka, Bwana, nina shida na hiki, nataka nitoke hapa. Ninatamka mpaka muda fulani nitakuwa nimeshatoka ili eneo. Kwa ukishamaliza kutamka, kwa mfano labda unahitaji nyumba ama unahitaji kazi ama unahitaji chochote, sema, fanya kama Mungu alivyokuwa anasema, na iwe nuru, na iwe, sema nimeshapata kazi na nipate kazi. Ukimaliza kutamka, kufikiria kwamba una shida na kazi, tamka kwa maneno dunia isikie, na ukiweza tamka usiku wa manane, kwa sababu usiku wa manane maombi yanajibiwa haraka sana. Halafu andika katika karatasi au katika vibao kwamba nimeshapata kazi au ninahitaji kazi na nimeshapata. Halafu mshukuru Mungu, sema asante Mungu kwa kunipa kazi, asante universe kwa kunipa mume, asante universe kwa kunipa nyumba, asante universe, itategemea na tatizo hilo nalo. Halafu lalia kitandani chini ya mto kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7, chukua ile karatasi uliyoandika ibandike ukutani. Kitu chochote kilichowekwa wazi kinatokea ndani ya miezi 6, haizidi miezi 6. Kikubwa uendelee kukiombea, uendelee kutamka. Kuna maandiko katika Biblia, kwa mfano kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 17, sali, ombeni nanyi mtapewa. Ombeni maana ni kutamka. Tafuteni nanyi mtaona. Ongea na watu kama Yusufu alivyokuwa anaongea na watu anatafsiri. Bishani nanyi mtafunguliwa. Fanya mipango, ongea na watu, nahitaji msaada huo. Jitangaze katika mitandao, onyesha kipaji chako. Mungu atakuinulia mtu wa kukusaidia. Yusufu aliinuliwa mfungwa mwenzake ambaye alienda kwa mfalme na mfalme akamsaidia kumtoa katika jela, kukutoa katika mateso, kukutoa katika uhitaji. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini, imani ndani yako, kuwa na imani, tamka vitu vitokee. Dhihirisha, sema asante nimepokea hiki, asante nimepokea hiki. Tamka asubuhi na jioni kwa muda wa miezi 6. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na kwa nguvu za ulimwengu utapata chochote unachotaka. Lakini nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa yoyote sugu. Lakini pia kama usipoelewa kwa upande wa ushauri, utalipia kidogo gharama za ushauri. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Ulioko nje ya nchi ya Tanzania, Anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Asante kwa kunitazama. Usahau kulike, kushare na kusubscribe. Bye.